Tangu kupatikana kwa kaburi la miili isiyojulikana siku ya Ijumaa eneo la Kitengela, wakazi ambao jamaa na marafiki walikuwa wamepotea walisubiri kujua iwapo wapendwa wao ni miongoni mwa wale waliokuwa wamezikwa. Kamishna wa kaunti ya Kajiado amesema kwamba huenda wahusika wakuu wa mauaji hayo ni jamaa waliohusishwa na uuzaji wa ardhi iliyo na utata eneo hilo.
Maafisa wa polisi wanaendelea kushika doria katika makaburi haya ya halaiki yaliyogunduliwa siku ya Ijumaa eneo la Kitengela. Tayari kibali cha kuyafukua makaburi haya na kuifanyia maiti uchunguzi kimetolewa na mahakama na shughuli hiyo inatazamiwa kuanza kesho. Kufikia sasa haijabainika kikamilifu nini hasa kilichojiri, lakini kulingana na kamishna wa kaunti ya Kajiado, huenda mauaji hayo yalitokana na utata wa ardhi unaomilikiwa na shirika la East African Portland Cement.
These boys felt betrayed when they find another broker has come and demarcated the same piece of land. So this is the cause of the crisis.
Kila aliyefika hapa alikumbana na harufu ya miili iliyooza, mafuvu ya vichwa, mifupa, nguo na baadhi ya viwiliwili vya marehemu vilivyokuwa vimetapakaa katika makaburi haya mawili.
There's some flesh from the thighs of a body which are actually even a smell of decomposition there. And Rosa says we cannot do exhumation today because exhumation are never done in the afternoon.
Vilevile kamishna huyu alikanusha madai ya kuhusika kwa kundi haramu la Mungiki katika mauaji haya.
When you go to Nairobi and collect boys to come and give you protection to subdivide land, did you go to recruit Mungiki? The answer is not necessarily so.
Wakaazi ambao wapendwa wao wamedaiwa kupotea wametakiwa kupiga ripoti kituoni ili uchunguzi ufanywe kutathmini iwapo ni miongoni mwa maiti hizi. Huku shughuli ya kufukua miili ikitarajiwa kufanyika hapo kesho, serikali imeapa kupigana vita na matapeli wa ardhi ikiamini huenda walihusika na mauaji haya tata. Mohamed Mahmud, KTN Leo katika eneo la Kitengela.